Sababu za ukuaji wa mfuko nimezitaja kwa kweli. Michango imeongezeka sana kutokana na motisha ambayo tunapata au msaada wa serikali yenyewe ya awamu ya tano, lakini pia kipato cha uwekezaji kimeongezeka sana, lakini pia tumeboresha kama nilivyosema, matumizi ya TEHAMA sasa yamepanda sana zaidi ya 75%, up from only 23%, na imetuletea udhibiti wa makusanyo, lakini pia matumizi yetu yote tunayadhibiti na tunaona yana affect bottom line kwa maana ya ile surplus. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumza kwa maana ya mafanikio tena makubwa ni maboresho ya huduma na mifumo ya ulipaji wa mafao. Tumeboresha sana mifumo yetu kama nilivyosema, tunatumia kwa kweli TEHAMA kwa kiasi kikubwa tukiwa supported sana na serikali yetu, hususan watu wa EGA, lakini pia TCRA na hata ofisi yetu ya waziri mkuu ambayo ndio tunaripoti, kwa kweli wamekuwa wakisupport sana katika hilo, na tumeendelea kuahidi kwamba ndani ya mwaka ujao basi tutakuwa zile process kama nilivyosema, zile ambazo ziko meant kwa automated zote zitakuwa automated. Lakini pia kwenye swala la malipo kumekuwa na wala sikatai, kumekuwa na changamoto ya watu kulalamika kuhusu malipo NSSF, na hiyo wala sio kwamba imetoka, ipo, lakini tukiangalia numbers hata malalamiko yenyewe yamepungua sana. Hata Mheshimiwa Waziri ananipigia anasema alivyoingia wakati ule tofauti na sasa sana. Ni kwa sababu hata ukiangalia stats zetu zinasema kwa mfano asilimia 75 ya watu wote wanao staff wanalipwa ndani ya siku 30, na ni asilimia zaidi ya 82 wanalipwa ndani ya siku 60. Na kumbuke siku 60 ndio kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tumeimprove sana hiyo. Lakini hiyo haitufanyi tukaridhika. Lengo letu kwa kweli ni kusema mtu analitaya leo, malipo yake yako tayari kesho. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo na mpango wetu wa muda mrefu ndio unatuelekeza huko. Na ndio maana tunasema hatuwezi kuacha teknolojia kwa sababu teknolojia ndio itatufikisha huko. Tunataka kama nilivyoeleza, mwaka huu tunazindua utaratibu wa ku process benefit online, na tunaamini kwamba hiyo pia itapunguza sana ule wingi wa siku ambazo wateja wetu wanatumia kabla hawajapata mafao yao punde wanapostaafu au punde wanapotoka katika ajira au kwa maana ya ajira walizoajiriwa au za kwao binafsi kwa sababu moja au nyingine, na ambayo iko ndani ya sheria. Hati safi za ukaguzi na penyewe ni mafanikio, lakini hii tunasema ni uendelevu tu kwa sababu imekuwepo pia hadi huko nyuma, lakini tunasisitiza na kuweka effort ili basi tusirudi nyuma. Pia nimeeleza hii jingine ambalo tunaona kwamba tumefanikiwa ni kutatuliwa kwa changamoto zile ambazo zilikuwepo katika miradi yetu ya ujenzi. Miradi yetu ya ujenzi hiyo nilieleza Kigamboni, Mzizima hapa Mwanza ilichukua muda mrefu sana. Sasa ili kupisha taratibu za ukaguzi zile ambazo PPRA walikuwa wanafanya kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali. Hiyo imefanyika na katika hilo tumeshirikisha serikali kwa ukamilifu. Ameingia hapo ofisi ya mwanasheria mkuu yupo hapo, ameingia PPRA wenyewe, lakini ameingia pia wale wanaitwa National Construction Council, wasimamizi katika mambo ya ujenzi, kwa sababu miradi yenyewe hii ni ya ujenzi. Kwa hiyo na lote hilo au yote hayo yalifanyika ili kuhakikisha kwamba tunapokwenda mbele basi hakuna dosari nyingine ambazo zinaweza tena kukwamisha miradi hii. Mradi wa Dege na wenyewe pamoja na kwamba maamuzi yalifanyika tusiendelee nao, lakini tunakamilisha kama ambavyo nimewaeleza wanahabari uuzaji wa mradi huu tena kwa price ambayo pengine ni kubwa. Awali kuna wengine hawakutegemea, lakini tumefanikiwa kufikia hapo tulipo sasa. Jambo jingine ambalo tena hili la msisitizo ni kuhusu uendelevu wa mfuko. Wakati mwingine mifuko ya jamii utasikia watu wanasema kwamba iko hoi, haiwezi kulipa. Of course ina majukumu makubwa sana kama nilivyosema, tunapokea michango kiasi kidogo sana ukilinganisha na kile ambacho tunalipa. Sasa lazima functions ya investment, uwekezaji uwe uko vizuri, vinginevyo mtajikuta mnafikia kulipa, mnashindwa kulipa kile ambacho mmepromise, kwa sababu malipo ni promise yako kwenye sheria. Lakini pia msipodhibiti fedha zinazoingia na kutoka, unaweza kujikuta kuna leakage nyingi, na hiyo yenyewe inaweza kuchangia msiweze kutekeleza jukumu la ulipaji. Sasa katika hii sustainability of the fund actually ni kisheria, kila baada ya miaka 3 huwa actually wanatutizama. Mwaka huu watatutizama. Mara mwisho hapa ilifanyika 2020, lakini katika mwaka ule 2020 matokeo yalikuwa mazuri. Tulikuwa tuna ile funding ratio, yani asset ukilinganisha na liabilities ilikuwa 87. Nadhani mafuta atanisaidia 87 nadhani. Mafuta ni 87 ile. Lakini kwa performance hii nzuri ambayo tumefikia sasa, Ni wazi kwamba tukifanya nyingine mwaka huu tutakuwa tumefikisha zaidi ya hiyo. Na niwaambie tu, na mtakuwa mnajua, mimi najua waandishi ni wa habari, wanahabari ni wafuatiliaji wazuri wa mambo haya. Hii funding ratio katika mambo yetu ya hifadhi ya jamii hapa, hata ikiwepo asilimia 40 huwa inaonekana kwamba ni utendaji mzuri, lakini asilimia 40 ni ndogo. Sasa inatakiwa, ndio maana inafanyika kila baada ya miaka 3 au hata less than 3 years period, ili basi kama kuna gaps tuone njia nzuri ya kuzifanyia kazi na kuimprove performance na sustainability ya mfuko. Sisi tunasema tuko mbali kutoka huko, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na level ya funding sustainability ambayo ni kubwa na ambayo haiti shaka kwetu sisi serikali, lakini pia muhimu zaidi kwa wateja wetu. Hayo tunaendelea kuyafanya na kama nilivyosema, ni matumaini yetu kwamba level ya funding itaendelea kukua. Na niwaambie kwamba sio mifuko mingi, sio tu Tanzania hapa, duniani ambayo iko katika funding level hii. Ni performance nzuri na tunapaswa kwa kweli kujivunia sana. Lakini kama nilivyosema, wakati tukijivunia tunatambua wazi kwamba haikuja hivi hivi, inatokana pia na juhudi kubwa ambazo serikali yenyewe inafanya ili utendaji wetu basi uwe mzuri.